Muziki wa Urusi hauchezeki wala moto wake hauoteki. Ni Putin katika ubora wake. Waswahili wanasema aungurumapo simba mcheza ni nani? Asanteni sana ndugu zanguni, naomba kuwasalimia katika ukuu wa Mwafrika. Anachokifanya Mrusi matokeo yake tutakuja kuyaona baadaye. Ni wazi kwamba tangu mwaka 1917 Urusi imebadilika sana, na vivyo hivyo baada ya mwaka 1945 Urusi alikuwa ni taifa kubwa na moto wake ulikuwa sio wa kuotea karibu, bali ulikuwa ni moto wa kuotea mbali hakika. Ndiyo maana lengo kuu la mbabe wa kivita Joseph Stalin lilikuwa kuifanya Urusi kuwa taifa kubwa kuliko ilivyokuwa Marekani. Ndiyo maana mwaka 1922 Urusi walifanikiwa kuyashawishi mataifa madogo madogo zaidi ya 14 kutoka Black Sea, Ulaya Mashariki, na kuunda umoja ambao haukuwahi kushuhudiwa, ambao ulifahamika kama USSR, Union of Soviet Socialist Republican. Kwa wale waliozaliwa miaka 1950 na wale waliozaliwa miaka 1960 mpaka 1980 walishuhudia mtanange na mvutano wa kushikana mashati, yani kwangu pakavu tia mchuzi, katika kile ambacho wazungu walikiita Cold War, yani vita baridi, japo havikuwa baridi kama vinavyosemekana, maana tulishuhudia kuundwa na kutengenezwa kwa silaha nzito nzito ambazo ni angamizi kama zile ambazo Marekani alizitumia kuangusha utawala wa kina Hirohito pamoja na Sugiyama. Baada ya Urusi kuwa taifa kubwa na lenye nguvu ulimwenguni na taarifa zake kwenda mbali zaidi, basi ilionekana ni tishio kwa mataifa mengine kama Marekani na washirika wake, na hapo ndipo zikaanza chokochoko na kupanga mikakati kabambe kuhakikisha wanaangusha utawala wa Joseph Stalin. Na kweli wazungu waliwekeza kwenye kujenga uchumi wa mataifa yao na kuwekeza kwenye teknolojia kubwa katika uwanja wa vita angani na mpaka ardhini, pamoja na kuwekeza pakubwa kwenye nyanja ya ushushushu, yani ujasusi. Lengo kubwa lilikuwa ni kuyapeleleza mataifa yote yaliyokuwa na polisi za kijamii, na ndiyo kipindi cha vita baridi. Japo havikuwa baridi, tulishuhudia mpango kabambe wa kuwaondoa na kuuawa kwa viongozi wa Kiafrika ambao walikuwa wanafuata misingi ya kijamaa, radical government au communism. Miaka kadhaa baadaye kupita, Marekani na washirika wake walifanikiwa kuuangusha utawala wa USSR, na tulishuhudia kuanguka kwa Urusi kule Afghanistan miaka 1990, na baadaye mataifa yote Afrika ambayo yalikuwa na ushirika mkubwa na Urusi, tulishuhudia mapinduzi yalikuwa mengi zaidi. Lengo lilikuwa ni kufuta siasa za kijamaa, communism. Na baada ya wazungu, Marekani na washirika wake, baada ya kuangusha utawala wa Urusi, waliamini kwamba yamekwisha, lakini walisahau ya kwamba mambo huwa hayaishi. Ndio maana Urusi huyo huyo leo amerudi tena, anataka kurestore legacy. Hivyo hakuna vita ambavyo havina maslahi hata siku moja, na wazungu wanajitahidi sana kuhakikisha katika mataifa yao hakuna vita, lakini Urusi anawalazimisha kuingia vitani, na kwa sasa Urusi ni taifa kubwa na lenye ushawishi mkubwa ulimwenguni, na pia wanajitosheleza katika mengi. Wamefika hatua kubwa kiasi kwamba uwepo wao unaweza ukaifanya dunia kuwa mahala salama au kuifanya dunia kuwa uwanja wa vita. Na ili kupanua tu ufafanuzi, unapoona taifa linapokuwa na uwezo wa kutishia amani ya dunia, basi fahamu ya kwamba hilo taifa limekuwa na kukamilisha hatua saba za mafanikio ya mwanadamu. Hawa ndio wameisaidia China kufika pale walipo leo miaka ya mwanzoni, na hawa ndio wameisaidia Korea Kaskazini kufika pale walipo leo, na hawa ndio wameisaidia Venezuela pamoja na Cuba kufika pale walipo, na hawa ndio wameisaidia Iran Waajemi kufika pale walipo, na hawa ndio wamesaidia mataifa mengi ulimwenguni. Hii ni kulingana na records za dunia. Urusi ni watu wanaokwenda na wakati, sio watu wa kurudi nyuma, na wazungu wanafahamu vyema kwamba wakijibu lazima watajibiwa vikali zaidi, na madhara yale yatakuwa makubwa mno. Ameshaingia Ukraine na anafanya operation za kuwasaka manyang'au na vibaraka wa Marekani ndani ya taifa hilo, na hoja yake ni kwamba amekwenda kulinda amani ndani ya taifa hilo. Na upande wa pili Ukraine amesema kwamba hayuko tayari kuanzisha vita, mbali na kwamba amechokozwa na Urusi, anaendelea na operesheni zake. Silaha pekee ambayo Marekani na washirika wake ni kuanzisha mashambulizi kwa kutumia umoja wao wa kujihami NATO.
Njia nyingine wanataka kutumia ni kumwekea Urusi vikwazo vya kiuchumi, kitu ambacho kitasababisha uhasama na kumfanya Urusi kujilinda zaidi na kuanzisha vita rasmi. Maana kumwekea Urusi vikwazo ni sawa na kuweka pilipili kwenye kidonda, ama ni sawa na kumwagia maji kwenye transformer. Wazungu wameshindwa kufahamu ya kwamba vikwazo mara zote huwa vinajenga uhasama na sio kutatua tatizo. Vikwazo ndiyo vimeifanya Iran wamefika pale. Vikwazo ndiyo vimeifanya China wamefika pale. Vikwazo ndiyo vimeifanya Korea Kaskazini wamefika pale. Vikwazo ndiyo vimeifanya Venezuela wamefika pale. Vikwazo ndiyo vimeifanya Belarus wamefika pale. Vikwazo ndiyo vimeifanya Cuba wamefika pale walipo leo. Mara nyingi vikwazo hufanya kazi katika mataifa maskini kama ya Afrika, maana huku hatujiwezi kiuchumi na kifikra. Hatuna chochote zaidi ya hapo, tunaishi kwa kuwategemea wazungu, na siku zote anayekulisha ndiye anayekutawala. Mwisho. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwandagasia. Mimi ni Richard Shia, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.
Обстоятельства требуют от нас решительных и незамедлительных действий. Народные республики Донбасса обратились к России с просьбой о помощи. В связи с этим, в соответствии со статьей 51 части 7 Устава ООН, санкции Совета Федерации России и во исполнение ратифицированных Федеральным собранием 22 февраля сего года договоров о дружбе и взаимопомощи с Донецкой Народной Республикой и Луганской Народной Республикой, мною принято решение о проведении специальной военной операции. Ее цель – защита людей, которые на протяжении 8 лет подвергаются издевательствам, геноциду со стороны киевского режима. Кто бы ни пытался помешать нам, а тем более создать угрозы для нашей страны, для нашего народа, должны знать, что ответ России будет незамедлительным и приведет вас к таким последствиям, с которыми вы в своей истории еще никогда не сталкивались. Мы готовы к любому развитию событий.
Today, I'm authorizing additional strong sanctions and new limitations on what can be exported to Russia. This is going to impose severe cost on the Russian economy, both immediately and over time. We have purposely designed these sanctions to maximize the long-term impact on Russia and to minimize the impact on the United States and our allies. I want to be clear, the United States is not doing this alone. For months, we've been building a coalition of partners representing well more than half the global economy. 27 members of the European Union, including France, Germany, Italy, as well as the United Kingdom, Canada, Japan, Australia, New Zealand, and many others, to amplify the joint impact of our response. I just spoke with the G7 leaders this morning, and we're in full and total agreement. We will limit Russia's ability to do business in dollars, euros, pounds, and yen. We're going to stunt the ability to finance and grow the Russian military. We're going to impose major, and we're going to impair their ability to compete in high-tech 21st century economy. We've already seen the impact of our actions on Russia's currency and the ruble, which early today hit its weakest level ever, ever in history. The Russian stock market plunged today. The Russian government borrowing rate spiked by over 15%.